Uwanja gani? Kwa kuna haya mawili kwamba tupe ufafanuzi wa kina ili Watanzania wafahamu.
Sisi kwanza tuko nyumbani hapa Tanzania. Kwa hiyo uwanja wote unaojua hapa Tanzania ni uwanja wetu wa nyumbani. Ni swala la kupointi tu leo hapa, kesho pale. Swala la pili. Swala la pili.
Na uwanja ndio limeshapo.
Nimesha.
Kwa mnaweza kupoint hata Vic Town. Si vyote vya kwenu. Vyote mashamba yote ya kwenu.
Kule kuna uwanja. Kule kuna kasebule.
Kule kuna kasebule.
Wanafanya mazoezi sebuleni kwa mtu. Nendeni, mbona ndio maana hawaruhusu muende. Kuna mtu ashakwenda hapa nani?
Kule hakuna.
Nani ameshakwenda?
Hakuna.
Hamna.
Kwa kule kuna uwanja ni sebule ya watu, wanacheza kwenye sebule ya watu, si ndio? Koridoni pale, si ndio?
Baada zile nyumba kujengwa zikakosa wateja, ndio wale mabwana wakapelekwa kule. Kwa kuwa kuna kakiwanja kadogo kwa ajili ya watoto wa wapangaji kucheza cheza jioni baada ya kutoka shule kutafuta usingizi, ndio wakapewa wao. A true story I'm telling. Na mimi nimefika hapo. Yes.
Ah, umefika wewe?
Yes, when I was a journalist. Nimefika
Ulipokuwa mtangazaji.
nilipokuwa mwandishi, kawanja kadogo hivi. Ehe. Na kila siku pale lazima watu walime kwa ajili ya kuongeza nafasi. Wachezaji wanapana, ukigoma kulima unaondolewa. Sasa
Kwa hiyo ule uwanja wa Amani
ni ukweli mtupu nao hadithia huu. Msidhani maskhara. Nikasebule, yani kawanja ka hivi ndo anafanya fanyia mazoezi hapa. Ni serious.
ALLY KAMWE unakusikia?
Sasa naye mwenyewe analimaga. Yaani lazima ulime kuongeza uwanja. Lazima ulime kuongeza, ni sheria. Lazima Saido aligoma kulima.
Wakafukuza.
Umeona. Wapo wahuni wengine ambao walisema sisi hatuwezi kufanya kazi ya kulima wewe. Sasa ndugu zanguni, swala la pili lilikuwa red eyes. Ni kweli wapo baadhi ya wachezaji wetu ambao wamepata infection kwenye macho kwa maana ya red eyes. Na kwa mantiki hiyo ikatulazimu kuwapumzisha wasicheze mechi ya leo. Tumewapumzisha kwa dhana mbili. Dhana ya kwanza ni kuwaondolea maumivu, kwa sababu wanapocheza wakiwa na red eyes, maana yake huyo mtu anaumia. Anaweza asiseme, lakini ukweli ni kwamba anaumia. Kiungo chochote cha kibinadamu kikiwa katika hali isiyokuwa ya kawaida, ukakifanyisha kazi, hicho kiungo unakiumiza. Sasa Simba Sports Club kwa kujali utu na kwa kujali afya za wachezaji wetu, tukasema tutacheza hata wanne hii leo, lakini ninyi ambao mnaumwa kaeni mpumzike. Huko ni kujali afya ya mchezaji, na ndio maana mimi kila siku nasema Simba Sports Club ni pepo ya wachezaji wa Kiafrika, waje waenjoy Simba Sports Club. Hii sio kama club ya utumwa. Mtu anaumwa anacheza namna hii. Can you imagine? Kaka yani unamwangalia unaumia yani kwa nini huyu mtu anafanyishwa kazi za kitumwa? Mtu
Lakini goli kaliona semaji tena katia nyavuni mbili.
Tatu kati ya tatu.
Tatu.
mateso,
Clement Mzize tatu kapiga.
Amkuona vizuri.
maumivu aliyoyapata, maumivu aliyoyapata ndio tunachozungumzia. Sasa hizo ni fikra za kimaskini kwamba wewe unaumwa alafu bosi anakulazimisha na kazi unafanya, alafu anasema lakini na kazi amefanya, lakini ameumia vipi huyo mtu? Tena kwenye sensitive part of the body, kwa maana ya macho, huyo mtu ameumia kwa kiasi gani? Can you imagine? Kwa hiyo sio swala la kujivunia, anacheza afu anaumwa na ameumia kwa kiasi gani huyo mtu? Sasa Simba Sports Club hatuna element hizo za ukatili wa kijinsia. Simba Sports Club tukasema hawa wanaumwa tuwaache wapumzike, wakipona watacheza. Na kama ingekuwa timu nzima inaumwa tungejua namna gani ya kufanya. Lakini sababu ya pili kwa nini hawachezi, kwa sababu unawaepusha wengine kutoambukizwa na huyu ambaye tayari ameathirika. Ndio maana tukaamua kuwa sideline, wapumzike, wasicheze, ili sababu akicheza hii leo Kaya amewaambukiza na hawa wengine, kawaambukiza na vijana watu maskini wa Tembo Sports. Wa Tembo Sports na wenyewe wanakwenda kuambukiza familia zao, familia za Tembo Sports wanakwenda kuambukiza Tabora, Tabora inalipuka na mlipuko wa macho kwa sababu tu ya dakika 90 ambazo mlishindwa kuwatenga wale watu. Kwa hiyo sisi tukasema inatosha, Shomari Kapombe atacheza namba 6, hakuna shida hata kidogo. Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior umetoka AFCON, yes, lakini kuna watu wanaumwa huku, hebu njoo uokoe jahazi. Na nimemwona Shomari Kapombe kutoka nani, Tshabalala kutoka AFCON ametakata vibaya mno, anapiga mpira wa AFCON mtupu, yani anachukua anaondoka, yani kama kambale fulani hivi. Tumempiga mtu goli 4 na wale wachezaji ambao walikuwa na shida macho wamepumzika, wanajiandaa. Tutawaangalia, ambaye atakuwa tayari tukutana naye Kigoma, ambaye bado atakuwa na shida atatusubiri.
Shukrani.
Pumzike, kapumzike.
Imetosha.
Ya kulima.
Kama.